Simba wamefanikiwa kushinda kwa mabao 2-0. Tuko na mashabiki wa Simba wazungumze furaha yao baada ya kuona timu yao wakicheza nyumbani baada ya misukosuko muda mrefu, hatimaye wamerudi kwenye kilele chao cha furaha. Inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, kwema, mambo vipi?
Uko poa?
Nguvu moja.
Mpo kwenye kilele cha furaha?
Hii sio kilele cha furaha, tunaita Willy Osamba Onana Day. Willy Osamba Onana Day.
Inafanana ile ya GSM Day?
Hapana. Kaka, Willy Osamba Onana amefanya kitu ambacho tunaweza ikachukua miaka 100 mpaka 120 kuja kutokea katika ardhi ya Tanzania. Ni ambapo amemfunga mtu ambaye ana class kubwa katika bara la Afrika. Ameweka kamba mbili, sawa. Amemfunga mtu ambaye alikuwa anapewa nafasi ya kuja kushinda katika uwanja wetu, amepotea, amekaa. This is Simba. Na kikubwa ambacho tumekiona, mwalimu amefanya mabadiliko na ambayo yameonesha kwamba kuna kitu kipya ambacho amekileta katika timu yetu. Sasa
Samahani, nakuja sasa hivi. Hongereni kwa kushinda.
Asante sana.
Mlitegemea hichi?
Tulitegemea kwa sababu timu yetu tunaielewa. Yeah. Si ni kawaida kwetu hii. Yeah.
Watu walidhani kwamba leo ndio ingekuwa shughuli yenu kwa namna ya quality ya Wydad, lakini mmekuja kuwakanda Wydad bao 2 na mmemaliza mechi kipindi cha kwanza kabisa.
Kwa sababu hao sisi tulikuwa tunawasubiria zamu yao, umeelewa? Leo wameingia chuo cha kike, tumeamua kuwaadhibu. Umeona nafasi tumepata, tumezitumia vizuri, hivyo tunazidi kusonga mbele, yeah.
Onana, mliambiwa mmepigwa na maneno yamekuwa mengi sana. Unazungumzaje kiwango cha Onana?
Onana iko vizuri kwa sababu kocha tuliokuwa naye sasa hivi amebadilisha wachezaji unaona wana kasi, wanatembea vizuri, wanacheza vizuri mpira. Na Onana kama unavyomuona kabadilika. Issue ilikuwa kocha, tushaona kaingia mechi 3 4 5, umeona wachezaji walivyobadilika hivyo. Yeah.
Bado mnaamini Ayubu mmepigwa kama vile ambavyo kwa mwanzo mnaamini hivi?
Ah, ndugu yangu Ayubu hatujapigwa kaka. Si umeona zile? Kaokoa ngapi pale wewe mwandishi ndugu yangu? Umeziona wewe mwenyewe ulivyoangalia mpira. Kaokoa yuko vizuri ndugu Ayubu. Ayubu hongera sana bwana.
Mlikuwa mumtaki?
Hamna, sio tumtaki. Kulikuwa kuna wajinga fulani alikuwa wamtake, waandishi habari.
Waandishi wa habari ndio walikuwa
Waandishi habari tunajua wakitaka viewers hivyo. Lakini Ayubu sisi tumemsajili sisi.
yaani kama walivyosema kwa Onana kwenye stadium wanasema Onana hafai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni waandishi wa habari.
Ah.
Unasemaje?
Waandishi wa habari ndio wanaitoa Simba mchezoni. Ila Simba ipo vizuri. Robertinho ndo alikuwa anatuharibia wachezaji wetu, lakini tunaona wachezaji wanarudi katika fomu yao. Onana huyo hapo karudi, Ayubu huyo hapo amerudi. Chama leo kaonesha umuhimu wake kuwepo uwanjani ni nini. Unaona? Chama leo katuonesha umuhimu wa kuwepo uwanjani yeye ni nini, na tumeona faida yake na Simba imepata matokeo. Ila kocha wetu anatakiwa ajifunze. Kipindi cha pili kaja katika hali ya kudefense. Sawa, tunaongoza kwa goli 2, lakini sio uingize mabeki watupu alafu unacheza na Waarabu wakati hawa wanabebwa na marefa miaka yote. Unaona? Kuna nyingine tunaletewa mtu mchezaji angefanya leo mistake kidogo tu katika 18 tungeadhibiwa kwa tuta. Kwa sababu tuliona marefa walikuwa wako upande wetu, marefa wako katika upande wa Wydad, na ndio maana tunamshauri kocha wetu hii mambo ya kudefense tukiwa tunacheza na Waarabu aachane nayo, ni bora akabie juu kuliko kukabia chini.
Shukrani.
Shukrani.